Naitwa Joseph Mapesi, lakini vile vile unaweza kaniita Kazola. Of course tukienda kwenye mchezo wa leo Taifa Stars Tanzania dhidi ya Madagascar, kiuhalisia nategemea kuona mchezo mgumu kutokana na pande zote mbili kuwa na mahitaji muhimu ya point 3 kwenye mchezo huu wa leo. Of course Taifa Stars ana point 6 hivi sasa, ameshinda michezo miwili mfululizo, haja concede bao lolote. Lakini Madagascar yeye ameshacheza mchezo mmoja akiwa ametoa sare na alisustain akiwa na kadi nyekundu toka dakika 39. Kapteni wao ambaye ni Dax alipata kadi nyekundu, atakosekana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Taifa Stars. Lakini kiuhalisia tukirudi kwenye kiufundi zaidi kwa timu zote mbili, kwa Taifa Stars wenyeji wa mchezo wenyewe wanaenda kumkosa Yusuf Kagoma ambaye ana kadi mbili za njano, ambaye ni key player, ambapo kwa bahati mbaya sana mchezo uliopita dhidi ya Mauritania hakuwa na kiwango kizuri sana, hakuwa na siku nzuri kazini. Anaenda kukosekana kwenye mchezo wa leo kwa sababu ya kadi mbili za njano. Lakini kwa upande wa Madagascar wao wanaenda kumkosa kapteni wao Dax ambaye alipata kadi nyekundu, lakini bado wana uwezo wa kufanya rotation. Kwa mfano upande wa timu ya Taifa Stars, wao wana option. Of course kuna mtu kama Pipino ambaye ni doubtful, anaweza asiwepo pia kwenye mchezo wa leo kwa sababu alipata majeruhi, alitokea benchi kuchukua nafasi ya huyo Yusuf Kagoma, lakini bado naye akaumia na kushindwa kuendelea na mchezo. So ni 50-50, anaweza akawepo au asiwepo. So kama hato kuwepo, mtu ambaye kwangu mimi nafikiri anaweza akareplace vizuri ni Hamza Abdulrahman Hamza, ambaye ni of course tumemwona mara nyingi Simba akitumika kama central defender, lakini kiuhalisia ameshawahi kutumika pia kama defensive midfielder ama kiungo namba 6, kiungo cha chini. Ana uwezo, ni pasa mzuri, anafika kwenye maeneo kwa wakati, anajua kunusa hatari, na ni nafasi ambayo pia ana uwezo kuimudu kwa namna moja ama nyingine. So kama atatumiwa yeye zaidi kuziba nafasi ya Yusuf Kagoma, sidhani kama inaweza ika display mapungufu makubwa sana. Maybe anaweza kaonyesha kiwango kizuri zaidi, kwa sababu naamini pia uwezo wake na ashakuonyesha pia kwa siku za karibuni na kwenye vilabu ambavyo alitoka kwa nyuma. So kwa timu ya taifa nafikiri tunahitaji point 3 kwa siku ya leo. Kocha Hemed Morocco nafikiri anawafahamu vizuri Madagascar, amekutana nao kwenye mchezo wa COSAFA hivi karibuni tu, kabla hata kuja kwenye michuano ya CECAFA iliyofanyika Arusha, Tanzania. Mchezo ambao tulifungwa bao 1-0, na mchezaji ambaye alitufunga ni winga wa Madagascar Tony, ambaye pia kwenye mchezo wa leo huenda akawepo vile vile kwa sababu hana kadi na yuko fit. So kama atakuwepo pia ni mchezaji ambaye anaifahamu timu yetu, though kuna ubora umeongezeka kwenye timu yetu ukilinganisha na kikosi ambacho kilishiriki COSAFA na hii ya sasa hivi. Kuna nyama kidogo, strengths imeongezeka kwa baadhi ya wachezaji experienced wameongezeka kwenye timu hii ya Hemed Morocco. So kuna uzito na ubora ambao tunao kwa hivi sasa ukilinganisha na ile Madagascar ambayo ilikutana na Taifa Stars ya COSAFA. So kwa namna moja ama nyingine tunategemea kuona ugumu ama ushindani mkubwa sana. Madagascar ana pointi 1, atahitaji pointi 3 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakaa kwenye mazingira mazuri ya kufuzu hatua inayofuata. Na huo ndio unaenda kuwa mchezo wake wa pili, wakati Taifa Stars wanaenda kuwa mchezo wake wa tatu. So kwa Madagascar, timu ambayo inaamini sana kwenye falsafa ya kucheza pasi fupi fupi kuanzia nyuma kwenye ambapo tunasema defensive phase, lakini pia kwenye building phase ambapo tunazungumzia progression phase ya eneo la katikati ya midfield mpaka kufika kwenye box ya timu pinzani ama attacking phase. Wamekuwa na mfumo huo ambao hata wanapokosea pasi zao, maybe wanapofanya build up, mchezaji anaweza akakosea kwa kupiga pasi fupi fupi, bado wamekuwa na stick kwenye plan hiyo hiyo ama mfumo huo. Maybe kama watakuja na surprise mpya, kwa sababu wanacheza na mwenyeji ambaye wanajua atakuja na pressure kubwa ya mchezo, maybe approach ibadilike, mchezo unakuja na ile low block ama mid block, kukaa nyuma ya mpira kuhakikisha kwamba anapunguza pressure ya timu pinzani kwenye mashambulizi sana sana, kwa sababu kwa mchezaji mmoja mmoja ukiangalia individual, sisi timu yetu ya Taifa Stars kidogo iko gifted, ina wachezaji ambao quality wamewazidi compare na wachezaji wa Madagascar, lakini kwenye football ni zaidi ya quality ya mchezaji mmoja mmoja, ni issue ya teamwork zaidi. So kwa namna moja ama nyingine, kwa Madagascar nategemea watakuja na upinzani mkubwa sana, na wachezaji wetu wametoka kucheza tarehe 6, leo tarehe 9 wamepumzika takriban masaa 48. So utagundua kwamba ni interval fupi sana na wamecheza kwa mechi mbili mfululizo kwa intensity ya juu sana. So nategemea, sitashangaa kuona rotation inafanyika kwenye kikosi cha hii leo, japo sitegemei kuwa rotation kubwa sana, kwa sababu mtu kama Saaduni alikuwa injured amepona.
Amerejea, huenda pia akaanza kwenye mchezo wa leo, nafasi ya mtu kama Sopu kumsaidia. Mtu kama Mzize amekuwa na kiwango bora sana, Faisal Salum amekuwa kwenye kiwango bora, midfield Mudathiri. So kuna wachezaji ambao maybe kama kocha atakuwa na plani ya kuhakikisha kwamba mchezo wa leo anafuzu, anashinda na kufuzu moja kwa moja tu anayofuata, and then mchezo wa mwisho akaamua kufanya rotation kwenye kikosi kwa asilimia sasa kubwa zaidi. So kwa namna moja ama nyingine nafikiri kwa timu zote mbili kwa kuwa zina mahitaji ya point 3 muhimu, nategemea kuona mchezo mgumu na wenye ushindani sana.